Kwa lengo la kutafuta haki, na kama mlivyosikia mahakama imeshatoa uamuzi kwamba haina mamlaka ya kuingilia masuala ya kidini. Sawa, kwa kuwa mleta maombi haku exhaust zile local remedies, yani hakufuata taratibu za kikatiba. Ina maana kwamba hata kama angefuata bado mahakama isingekuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuingilia. Lakini kwa kuwa hiyo ni tafsiri ya Mahakama Kuu, tutajadiliana na mawakili wenzangu tuone kama tunaweza kwenda mahakama ya rufani ili tuweze kupata tafsiri mpya. Hicho ndio tutachoangalia. Lakini kama pia kuna maamuzi ya mahakama ya rufani ambayo yalitoka kuhusiana na swala hili yako vile vile, basi labda pengine hapo tutaangalia ni namna gani itakavyokuwa. Lakini kwa kifupi, swala la kwenda mahakama ya rufani milango iko wazi, tutaangalia kama tunaweza tukaenda. Kwa kuwa haya ni maamuzi ya Mahakama Kuu, tutaona kama kuna mahakama ya rufani kwa kuwa ipo, tutaangalia. Na mahakama ya rufani nayo ina maamuzi yake peke yake.
Makuu kanda hii ya Mbeya wametoa maamuzi na wamefuta maombi ambayo yalikuwa mahakamani hapa ya kupinga kusimikwa kwa askofu wa Dayosisi ya Konde. Mimi nafurahi kwa sababu maamuzi yamejikita kwenye utaratibu wa kisheria na haki, na kwamba imeelezwa wazi kwamba watu wote wana haki kwa sheria mbalimbali, na hata wale ambao wanahisi wameshindwa wameelekezwa pa kwenda.
Dada, tunarekodi vipi?
Kwa hiyo mimi nina furaha sana, hasa kwa sababu maamuzi yametokana na sheria na kanuni ambazo zinatuongoza Watanzania.
Kwa maana kwamba kwa jinsi lilivyokuwa na tension iliyokuwa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa sababu limeshakwisha. Lakini limeisha kwa mahakama tu. Inawezekana kuna mioyo ya watu imejeruhiwa, lakini hatujafunga milango. Wale ni kondoo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi nao, tutaendelea kushirikiana nao. Cha msingi tu tunaendelea kuomba umoja katika kanisa, lakini zaidi tuendelee kuheshimu mamlaka iliyopo. Kwa maana kwamba mamlaka iliyopo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inamtambua askofu mteule Geoffrey Mwakihaba, lakini vile vile mahakama ambayo imeamua kwamba huu mgogoro ni wa kikanisa. Kwa hiyo nafikiri kama tutafuata hizo channel, tutaendelea kuishi kwa amani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.